Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Dully Sykes, waweza kumuita pia Prince Dully Sykes, lakini nahisi kama ni muda sahihi sasa hivi ukaitwa King Dully Sykes.
No, hapana Sky.
Ha?
Unajua king wacha tuachie vijana. Mimi nitabaki kwenye uprince.
Kaka yao tena awe Prince milele, au nimeelewa forever young by the way.
Yeah, sawa.
Prince huzeeki.
Yeah, forever young ni sawa, lakini tukirudi kwenye uking, wacha wakae vijana kwenye uking.
Yeah.
Mimi wacha niwe prince kwa sababu baba yangu alikuwa King Ebby Sykes. Mimi ni Prince Dully Sykes kutokana na babangu, lakini pia mimi ni prince kwa sababu mamangu alinipata akiwa kijana.
Oh, yeah. Ina make sense. Yes.
Yaani babangu alimpata mamangu akiwa yani akiwa kijana mdogo, yani hakuwahi kufanya tendo.
Wakiwa vijana. Oh yeah.
Kwa hiyo walipokutana na mimi ndio nika so ndo maana imekuja Prince.
Okay. Ni jina lina historia yake kidogo.
Ehe, kwa hiyo lina historia yake, sio tu Prince.
Yeah.
Yes, kwa sababu mamangu alinipata akiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo mimi nakwenda kama Prince kwa sababu ya hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Nadhani tumeelewana, au sio? Sawa, Dully, upo kwa muda mrefu sana enzi za Nyambizi, Salome ambazo nimesema historia ya kweli. Lakini Dully umemaintain kuwa hapo ulipo, na kaangalia wimbo wako sasa hivi inaanzaje na Maua Sama, Dully Prince kweli kweli. Siri ya urembo ya wewe kutozeeka kimuziki ni nini?
Kwanza mimi kama ulimsikia kuna radio fulani, mamangu juzi juzi tu aliongea kwamba mimi tangia mdogo najipenda sana.
Okay.
Mimi najipenda sana, napenda kuvaa vizuri, napenda kujipenda, yani hivyo. Alafu kitu kingine tukija kwenye mziki, siri kubwa ni kupenda ule mziki.
Yeah.
Mziki ukiupenda na wewe utakupenda. Ukiupenda sana mziki, unajua watu wengine wanaweza kuwa mastaa leo, lakini wakishajua mziki umewapa ustaa, wanausahau mziki, wanafanya mambo mengine, wanaacha masuala ya mziki.
Okay.
Wakiona ustaa unashuka, wanarudi tena kwenye mziki.
Kwenye muziki, yeah.
Mziki hauwezi kukubali, haitakiwi kuwa hivyo.
Haitaki kuwa hivyo. Okay.
Mziki nataka hata kama hujatoa wimbo, enda na mziki. Umekuwa star, nenda na mziki, penda mziki, sikiliza nyimbo. Mimi nasikiliza nyimbo za kina Hector Lavoe, nasikiliza nyimbo za kina Celia Cruz, nasikiliza nyimbo za kina Bamare, nasikiliza nyimbo za kina Baraka Mwishe, nasikiliza nyimbo za kina
Yeah. Au ni malejendari unajua unataka kuwataja wewe.
yani ehe.
Eh.
Nasikiza nyimbo za kina Raj Kapoor, nasikiza nyimbo za watu wote za kina Mere Juta He Japani, Ye Patron Hindustani. Mimi nyimbo zote nasikiliza.
Okay.
Agwanile, agwanile, agwanile mai mai. Sawa. Nyimbo za kina Kishore Kumar, Zindegi, Ek Safar, Suhana. Nasikiza ngoma zote, napenda kujua mziki na wanaimba, walikuwa wanaimba vipi.
Yeah.
Sawa, wakina Prince, wakina Michael Jackson, watu wote, wakina Whitney Houston, wote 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 wote. Napenda kusikiliza miziki ya watu wote. Napenda kusikiliza mziki wa kila siku. Napenda kusikiliza miziki ya kina Omari Omari. Sawa.
Hizi nyimbo za Uswahilini unasikiliza?
Nimetoa idhini ya olewe binti yangu, hii ndo sheria ya dini alivyoipanga Mungu, na kuna duniani wa kupinga kauli yangu. Huyo ni Omari Omari.
Yeah.
Na nazijua ngoma zote za Omari Omari, najua ngoma zote za Jagwa, najua ngoma zote za Seven Survivors, najua ngoma zote, najua ngoma zote duniani.
I say.
Nafuatilia kwa sababu napenda mziki.
Yeah.
Mtu mwingine anapenda mziki, anataka kusikiliza mziki wa.
Wa aina moja.
Kuna wasanii wapo wanasikiliza miziki yao tu, nyimbo zao.
Nyimbo zao tu yani. Ndio maana wanaimba vile vile.
Wakienda sehemu wanasikiliza nyimbo zao tu.
Eh.
Mimi sisikilizi nyimbo zangu. Mimi saa nyingine hata kwenye show nasahau mashairi kwa sababu nyimbo zangu sizisikilizi.
Usisikilize, yes, yes.
Nikisikiliza ngoma zangu nabaki pale pale.
Utakuwa unaimba melody ile ile Dully.
Hiyo hiyo.
Yeah.
Lakini nikienda nikimsikiliza Celia Cruz nitapata kwamba kwenye Guantanamera Warira Guantanamera napata kumbe okay, kuna watu inabidi nasikia Mama Maria Makeba.
Yeah.
Sawa. Nikae nisikilize niseme okay, nikirudi hapa nyumbani nimsikilize Baraka Mwishe. Nikienda kidogo ma legend wenzangu nitamsikiliza Lady Jaydee. Nikienda kidogo nitamsikiliza Mwana FA. Nitasikiliza. Yani kuna watu na nitawasikiliza niseme bwana okay, wenzangu okay. Na, unajifunza mziki kutokana na vitu tofauti tofauti.
Yes.
Mimi hapa nilianza mziki kabla, I mean, nilianza kutoka kwa sababu nilianza kutoka Kabla Lady Jaydee. Sababu Lady
Unaona sasa ulivyo mzee kwenye mziki Dully.
Lady Jaydee yeye alikuja akanipigia wimbo wangu, ndo siku ya kwanza nasikia Jide ananipigia wimbo wangu radio.
Oh, kama mtangazaji wa radio.
Kama mtangazaji wa radio.
Alipokuwa Radio 1 au wapi?
Ano alipokuwa Clouds.
Clouds. Aha.
Lakini nilimfuata Jide kumwambia anifundishe kuharmon. Mimi nilimfuata Jide nikamwambia naomba nifundishe kuharmon. Nataka kujua kuharmon.
Okay.
Lazima kuna watu una uki nini wasikilize pia upate. Mimi namsikiliza Jide, nasikiliza sauti ya okay, kumbe hii naweza nikafanya hivi, kumbe naweza kusikia nikafanya hivi. Lazima kuna watu nawasikiliza. Namsikiliza Mbaraka Mwinshehe, namsikiliza Ali Choki. Sababu Ali Choki ni mwalimu pia kwangu.
Okay.
Namsikiliza Fally Ipupa. Namsikiliza Koffi. Ferre Gola. Mimi naimba nyimbo zao zote hao.
Yes.
Sawa. Nasikiliza nyimbo za watu wote. Kwa hiyo ukitaka kuwa kila siku lazima uangalie, na angalia pia hata vijana wa leo hao.
Wanafanyaje?
Wanafanya nini hao vijana? Okay. Mchezo wa kucheza kumbe ni hivi. Okay, ni hivi.
Nimependa kwenye mwishoni ni kwa mchezea mke wangu Dully amecheza hivi, mimi sijui.
Sasa si unaona?
Nimependa ile.
Lazima niangalie vijana wanafanya. Hawa vijana ambao sasa hivi wananifunza ni walimu wangu pia.
Yeah.
Sababu naangalia siku hizi wanataka nini? Okay, ni hivi. Sasa mimi hapa nilianzisha masuala ya rangi.
Yeah.
Sawa. So mimi peke yangu, hata TID pia alianzisha hivi vitu vya rangi kichwani. Sawa. TID alikuja na rasta mara ya kwanza, akapiga zile rangi kwenye rasta, mimi nikaja nikapiga kichwa kizima.
Yeah.
Umeshanielewa sasa?
Sawa sawa.
Style yangu nikaiacha. Lakini kuna vijana wakapiga rangi. Nikaona okay, vijana kumbe wamerudisha rangi. Wacha na mimi nirudishe rangi. Umeona jinsi muziki unavyotakiwa kuwa?
Yes.
Kwa hiyo tunawasoma hawa vijana ni walimu pia, na watu wa zamani ni walimu pia. Kila mtu anaweza kukufunza kitu kwake. Kama ukiwa na akili hautaki kumchukia mtu. Wapende wote ili ujifunze.
Kuna ile kauli wa wasanii wa kongwe, madogo hawa siwezi wasikiliza. We hakuna hiyo.
Mimi sina hiyo. Mimi nasikiliza wadogo ili nijifunze kutokana kwa ni walimu wangu wale.
Ndio maana uzeeki Dully. Yes, yes.
Wale mimi ni walimu wangu, lazima niwasikilize vijana.
Yeah.
Kwa sababu hata bila hao mimi pia leo hii usingeniendelea kunisikiliza. Kwa sababu naendelea kufanya vitu vizuri kwa kuwasikiliza hao vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wasiofanya vizuri pia.
Kabisa. Na wewe unawasikiliza.
Nawasikiliza kwa sababu naweza kukutana nao studio, niambia bwana bro, hapo fanya hivi hivi. Kama nilivyokuwa na rekodi, Mbosso alikuwepo studio.
Hii ngoma ipya.
Naanzaje?
Naanzaje na Maua Sama, latest song.
Mwanzo Alikuwepo.
Mbosso alikuwepo.
Mwanzo nilikuwa naimba wacha nikupe sifa, yani ni kama ndoto kwa nawe. Zawadi kutoka kwa Allah.
Yeah.
Arabana, kwa vile unavyonipa, yani ni changamoto mamawe, napata upepo mashallah, mwanana. Akatokea Mbosso akaniambia, bro, ukitaja Allah, kutaja nani itaweza kuleta matatizo. Nikafikiria kwanza, nikamuuliza Mbosso, hii nikitaja hii Allah inaweza kuleta akaniambia da bro, wewe mtoto wa Kiislamu hivyo. Nikaona okay, ni sawa. Kwa hiyo nikatoa ile Allah, nikatoa ile mwanana, nikapiga tu tena akaniambia mwenyewe, bro, piga hiyo tu, piga tu melody. Ndio nikapiga ile, ni idea ya Mbosso.
Yeah. I see.
Kwa hiyo kuna vitu
Ungekuwa mjuaji ungesema dogo tu unanishauri nini?
Ana yeye ananishauri nini? Lakini nimekaa nimefanya kitu ambacho vijana wao wanaona kitu kama hicho.
Tumeelewa vizuri mno, wameelewa vizuri mno.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Kiislamu, ningeimba vile pengine ningemkosea Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa, kweli.
Na ningekosea Waislamu wenzangu.
Yeah.
Huu muziki una leo na kesho. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia ya uhai inshallah, natoka huku naingia zangu msikitini, naachana na mambo haya, basi tunaendelea na vitu vingine.
Sure, sure. I see. Umeona siri ya Dully Sykes. Nadhani hili ni funzo pia kwa wanamuziki wenzie wa kongwe ambao bahati mbaya kidogo wanasema hawaendani kidogo na muziki unaendelea. Na ndio maana kwenye nyimbo tatu za Harmonize mzee umeenda vizuri sana na kijana huyu ambaye damu inachemka.
Kweli.
La sivyo ungeweza kugaragazwa vibaya mno. Ungetia aibu.
Hatari.
Nimependa sana Naanzaje, na nimependa mno uchaguzi wa Maua Sama. Sijui uliotaje kumweka bibie humu ndani.
Kiukweli Maua Sama ilikuwa ni Chaguo la pili.
Aha.
Chaguo la kwanza, pengine Mungu alikuwa anasema kwamba Maua ndo chaguo sahihi.
Sahihi. Yeah.
Kiukweli, na naomba Maua nisamehe kwa sababu kwamba sikuweza kumtafuta yeye mara ya kwanza, nimemtafuta mara ya pili na amenionyesha kunithamini na kunipa nafasi na yeye kufanya naye, kwa sababu Maua si mtu mdogo, ni mkubwa sana sana.
Yes. Kabisa.
Napenda kumshukuru Maua sasa hivi pia napenda kumwambia asikasirike wala asijisikie vibaya, kwa sababu mimi ni kaka yake na pengine chaguo lake yeye lilikuwa ni chaguo la Mungu.
Aha.
Mungu ndo amenionyesha nimchague yeye, kwa hiyo asijisikie vibaya, asijisikie vibaya.
Asimind. Yeah. Okay.
Mwanzo kulikuwa kuna msichana ambaye nimemchagua kufanya naye, lakini management yake, yule msichana hakuwa na tatizo, ila management yake siwezi kumtaja.
Ambaye hatuwezi mtaja hapa au? Okay, naelewa.
Ila management yake ilikuwa imenirusha rusha bila sababu, sijui kwa nini.
Hata legend jamani anarushwa sasa, huu muziki gani?
Na nimepewa terms na conditions ngumu ili nishindwe.
Ngumu ya.
Basi kweli nikashindwa, nikaenda kumtafuta Maua. Maua akaniambia mimi sina tatizo, ongea na tu na Mwana FA. Na mimi na Mwana FA sijui nikwambieje, kati ya watu ambao pia wananisaidia sana kiukweli, FA ni mmoja wapo.
Yeah. FA ni mojawapo. Oh, nice.
Kwa hiyo nikamwambia FA, akaona kwa nini nikukatalie, fanya naye.
Kumbe Maua bado sasa hivi hawezi fanya kitu bila kumshirikisha Mwana FA.
FA unajua ni mtu fulani apendagi kuongeaga ongeaga sana.
Oh.
Yeye huwa anafanyaga tu vitendo. Kwa hiyo hajawahi kusema, najua hilo namsemea tu mimi.
Yeah.
Maua bado yuko chini ya
Chini ya FA. Sahihi kabisa. Yeah. Na Maua akafanya yake, kaimba mle.
Kabisa. Na unajua kwa nini nimemwambia aanze yeye? Unajua kibiashara mimi nafanya hivyo hasa. Napenda kumpa kipaumbele mtu ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Ni mpya.
Ni mpya. Uko tofauti sana Dully mzee. Kuna vitu naviongea hapa ambavyo wenzetu wa Marekani na wafuatiliwa wanavifanya na ndio maana wanafanikiwa. Hiyo nakupa credit kubwa sana. Kwa sababu unaona kwamba huyu ana kijiji chake kipya, watoto wa juzi wa sekondari wa hapa wanamfahamu vizuri.
Shukrani sana. Na ndio maana hii wimbo wangu umekwenda sana, ni kwa sababu nimechanganya rika tofauti kwenye kukubali wimbo.
Yeah, imeenda vizuri sana. Yeah. Okay.
Na wimbo wangu nashukuru Mwenyezi Mungu, wimbo umekuwa mkubwa sana. Yaani umekuwa mkubwa sana. Hivi nikikwambia nina interviews nyingi mpaka sipumziki vizuri, lakini ni kwa sababu ni jukumu langu, inabidi nifanye tu, pumzika nitapumzika.
Yeah. Inabidi ifanye tu. Hapa penyewe hapo ipo kwa shughuli hapa. Kulikuwa na interview kibao nyuma hapa.
Mpaka kufika hapa kiukweli, lakini nashukuru pia kwa sababu Sky na wewe sio mtu mdogo pia, tuende mbele turudi nyuma, na ndio maana nikaona ni lazima nikimbilie hapa nifike, kwa sababu ninapofika hapa basi nitakuwa na nafasi kubwa pia kujitangaza.
Naelewa kabisa. Yes, naelewa. Thanks. Thanks. Yeah. Sure. Sure. Nilichokigundua Dully kupitia mazungumzo haya, lakini pia kutokana na vile ambavyo nakufuatilia na unachokifanya, uko humble sana.
Thank you.
Hauvimbi ndugu yangu, pamoja na ulegendary ulionao, mambo yote uliyoyafanya.
Thank you.
Kwa nini hauringi? Mimi nilitegemea wewe unavimba sana Dully.
Mimi navimba ndio, lakini navimba nikiwa nafanya video.
Okay.
Nikiwa pale kwenye video huoni kama naonekana nimevimba hivi pale tu, lakini nikitoka pale mimi ni binadamu wa kawaida.
Ukiwa kazini. Ehe. Maisha kawaida, yeah.
Hata nyumbani kwangu naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu, nafurahi na kila mtu. Mimi ndo maisha yangu. Kwanza siwezagi kuvimba. Nivimbe wakati mimi ustani zawadi yangu Mungu alinipa.
Sure.
Sasa nimvimbie nani? Navimba leo afu Mungu akiuchukua ustaa wake.
Kwisha habari yako. Kwa hiyo it makes sense.
Mimi ni star wa kuzaliwa, sio star wa kutengeneza. Kwa hiyo mimi nitakuwa star tu kila siku.
Kubwa sana hiyo sentensi by the way.
Mimi nitakuwa star kila siku. Sina sababu ya kuringa eti kwa sababu ni star. Mimi ni star kila siku. Nimetoa nyimbo, nimetoa wimbo, sijatoa wimbo, ni star.
Kabisa.
Na nikitoa wimbo nafanya vizuri, ndo star.
Yeah.
Anatakiwa kufanya hivyo. Sasa kwa nini niringe? Kwa nini nani? Mimi ni rafiki wa kila mtu.
Sure. Hiyo ina make sense sana.
Yeah.
Na ndio maana unabarikiwa mzee.
Shukrani, asante. Thank you.
Sasa hivi umestick sana pia kwenye production. Nyimbo nyingi umeziproduce hapa. Na nilikuwa na interview na Fatma hivi karibuni ambapo umembariki pia kwenye Nibembeleze, Nabembelezwa.
Ndio, okay. Nabembelezwa.
Yeah. Ambapo akanipa story mlivyokutana, Ile beat nasikia hukutaka kumpa kabisa yani.
Sikutaka kabisa kumpa. Baadaye kaambia toa hela. Lakini nikamwona kama nataka kulia, nikaona ataniangushia kilio huyu hapa studio.
Akaniambia yeah.
Kaambia haya mama.
Kuchukua hiyo na amazing.
Lakini Suka ndo pia amefanya.
Ah, okay. Ana mchango wake.
Sababu Suka ana mchango wake mkubwa sana kwenye ile.
Aha.
Lakini nimependa kufanya kazi na Fatma.
Yeah.
Fat Slay, lakini pia nitafanya naye kazi nyingi sababu nafungua soon studio inshallah.
Yes.
Nitafanya naye kazi nyingine.
Okay.
Nitampa free.
Free kabisa. Kwa sababu amefanya makubwa. Kama nilivyo mwanzoni wakati na introduce kipindi nilisema tunasahau haraka sana, na miongoni mwa watu ambao watu wamemsahau ni Fetty Slay, Fatma, ambaye unaijua vizuri talent yake kwenye kuchana, kwenye kuimba, noma sana.
Kiboko. Anafanya vyote. Hadi dance hall.
Unaona eh? Maino Mike unakumbuka enzi zile.
Yule multi talented.
Yes. Kwa hiyo production unafanya sana sasa hivi Dully Sykes. Nadhani sasa hivi umeimprove kinoma. Yaani sasa hivi ni pro.
Mix na kumaster kila kitu kabisa. Yaani mimi labda nikwambie napenda sana ku produce kuliko kuimba, yes.
Kuliko kuimba eh? Una enjoy sana ku create muziki eh?
Yeah, yani kwa sababu wale watu ambao nawapenda ndo wanafanya hiyo kazi. Nampenda sana Timbaland. Ndio maana najiita Young Timbaland.
Unajiita Young Timbaland?
Young Timbaland, yes.
Okay.
Lakini pia nampenda sana P-Funk.
Oh yeah, kama ulivyomuelezea. Yes.
Yani unajua wale watu ambao nawakubali ndio, yani napenda siku moja yani na mimi niwe P-Funk. Napenda siku moja na mimi niwe Timbaland.
Yeah.
Na ndio maana nimeamua kuanzisha record label.
Okay. Ambayo ndio ni 4.12 ama Misifas Music.
Misifas Music. Yes.
Tayari imekwisha kuwa na vijana au bado?
Bado.
Oh, okay.
December kila kitu kitakuwa tayari.
Lakini najua watakuwa wanapikwa wako, ushamjua huyu kwenye public ndio watu wafahamu.
Nishawafahamu wote na Nishawafahamu. Yaani hapo kama kwenye Big Brother. Yule Big Brother kashajua kabisa kwamba kesho nitamchagua Bakari.
Oh.
Yeye mwenyewe anajua yani.
Anajua kabisa eh?
Na kesho ikifika,
Okay. Uh-huh.
Irene nenda nje. Nani nenda nje? Bakari wewe ndio mshindi.
Eh. Dully, mimi naamini kwamba lebo yako haitakusumbua kabisa. Kwa sababu gani? Umelea vijana wengi sana. Story ya mfano kama ya Ali ambaye ulimsikia tu akiimba kwenye dirisha.
Ali kaimba kama filimbi. We Kiba.
Eh.
Aliimba sijui kama ndege sijui nini. Yani nikatoka huko nikaacha simu nikamfuata. Nikasema nani anaimba huyu, nani nani nani?
Eh?
Nikaona katoto tu kamekaa kanaimba. Nikamwambia wewe ndio unaimba hivi wewe au kuna mtu? Blaza mimi ndo naimba. Nikamwambia hebu imba.
Ah?
Hey, akatoa sauti kama ipo kwenye auto tune.
Unaona sasa. Kwa hiyo ule uwezo wa ehe, umeanza kuwa humble kitambo sana, kama hivyo kumuomba dogo ambaye humjui na bado underground.
Nikamuomba mwenyewe collab. Kiukweli.
Na ndio maana nasemaje, ni rahisi sana wewe record label yako kuendelea, kwa sababu una hiyo talanta, una karama ya kugundua talent, lakini pia kuilea kama kaka. So naamini itafanikiwa Misifa.
Inshallah.
Yeah.
Inshallah.
Then wakati tunamalizia, lini unaoa Dully Sykes? Umri umeenda ndugu yangu, hatuoni mbwembwe za harusi.
Yaani sijapata kutokufanya interview nikaulizwa masuala ya kuoa. Jamani.
Umri umeenda.
Kila mtu ananiuliza kuoa, sawa. Nasema kila siku kuna type ya mwanamke ambaye nahitaji nioe.
Ehe.
Naweza kuwa na girlfriend. Naweza kumchukua mwanamke nikaishi naye. Inshallah nikihamia, I mean, ni kama nita okay, haya mambo yangu ya ndani sitaki kuzungumza.
No worries.
Natamani kuishi na mwanamke.
Okay.
Natamani sana kuishi na mwanamke, lakini nisimuoe kwanza.
Umsome kwanza au?
Lazima. Lakini sasa huyu mwanamke awe ni mwanamke ambaye mimi namhitaji. Mwenye aiba, mwenye kauli nzuri, mwenye kuvumilia na kunilindia amana yangu,
Okay.
mwenye usikivu. Huyo ndo mwanamke ambaye mimi namtaka.
Yeah.
Mwenye subira. Huyo ndo mwanamke mimi namtaka. Unakuta pengine simu imezima usiku.
Unarudi nyumbani, haujala, haujafanya chochote. Sky, umetoka hapa na wasanii kama 6 7 kuwahoji. Wasanii wengine wamekujibu wanavyotaka wao, umekasirika. Wamekuletea dharau, umekasirika. Unarudi nyumbani saa 10, njaa inakuuma. Unafika unagonga tu, unakutana na mwanamke mlangoni, anakusubiri, anakukaribisha na matusi na maneno ya kupiga makelele mpaka kwenye nyumba huko wengine wanasikia kwamba leo na Sky na mwanamke wake Kuna jambo.
kuna jambo.
Unaingia ndani bado unataka kumuelewesha, hakuelewi, anaomba simu yako, mnagombania Una mwanamke wa kugombania simu ya mwanaume, unatoka hapo atajiliza, ataanza kulia, unaogopa hata kulala, unajua ukilala anachukua kisu anakuchoma.
na wanawake wako huko.
Si mwanamke, kwa sababu mimi nimeishi na wanawake
wa sampuli hiyo. Huwezi kuishi nao.
Mwanamke mwenye subira na aiba, mwanamke mwenye uvumilivu anakufanya hata wewe kama ulikuwa malaya umalaya kwa sababu unaona aibu mwenyewe kusema kwamba mimi nayafanya haya, mke wangu hayafanyi, mke wangu ananipenda, ananivumilia.
unaacha
Unapata mwanamke kuto yuko Instagram, Facebook, kuto anawasifia wakina wenye vifua vikubwa, sijui watu wana vifua eti huyu handsome nini.
Hamna kabisa.
Taki. Unafika nyumbani unakutana na mwanamke anakwambia, baba, za kwako za huko, mbona umechelewa? Nimechelewa. Ah, okay sawa basi, vua viatu, weka pembeni, maji hapo kule, nini nini nini, hivyo hivyo. Unaenda unakoga.
Stress zinashuka Dully.
Chakula hicho hapo kula nini, anakwambia vipi, unakula huko anakukanda kanda mnani, umechoka sana mume wangu. Mwanamke mwenye akili atajua tu kama huyu bwana ametoka wapi. Unapovua nguo unaenda nani, anabeba tu kaboksa kako, ananusa, anaangalia huyu mtu katoka wapi. Lakini sio unaenda unaanza kumtukana mwanaume, unafanya hivi kwa sababu lazima utarudi na boxer yako nyumbani. Yes, ndo anakutalishia, anakuwekea hapa, anakupigia pasi. Ina maana ukirudi na boxer nyingine sasa atajua kabisa huyu kabadilisha boxer, kuna jambo limetokea. Ya nini kumtukana mwanaume? Ya nini kwanza kuropoka ropoka? Mimi wanawake wa namna hiyo nitasubiri sana. Inshallah nitakuja kuoa, lakini lazima nipate mwanamke ambaye mwenye maadili. Kila mwanamke hawezi kuwa, hamna mwanamke yuko perfect.
Yes.
Lakini angalau awe sahihi asilimia 90 ama 85. Hizo zingine ziwe na makosa tu mengine mengine. Sawa. Awe ni tuna makosa mengine. Kapika kaika chumvi nyingi, ah baby bwana. Tena umwambie siku hiyo hiyo. Kwa mwanaume mwenye akili huwezi kumwambia mwanamke wako ametengeneza chakula ameweka chumvi nyingi pale pale.
pale Yeah.
No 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 no. Unapaa unasubiri siku ya tatu ya nne, unaiweka tu umeiandika. Alafu unakuja kumwambia unakula, anakula chakula, umekula chakula kizuri, unamwambia bibi wangu unaona chakula nimekula leo.
Sio kama kile.
Ila kile cha siku ile umetia chumvi nyingi. Anaona hichi kakisifia, basi teach tena chumvi.
Yeah.
Na kuna vitu ambavyo kwenye nyumba vya kuongea. Umeshanielewa? Mimi na experience na hivi vitu kwa sababu nimeshaishi na watoto wa kike.
kabisa kabisa
Wakati na kuwa star kuna wasichana ambao nilikuwa naishi nao. Mimi mara mwisho nimeacha kuishi na mwanamke mwaka 2015.
Kwa hiyo una experience ya kuishi na mwanamke kama mkeo Yeah.
kabisa. Najua. Najua.
Katika hizo pitapita zote hujapata yule ambaye walao ana hizo asilimia 85 unazosema?
Wanaweza kuwa nazo, lakini wengine wanakuwa na kasoro zao. Ambazo pia kasoro siwezi kuzivumilia. Yani kuna vitu yani anaweza asiwe si mhangaikaji, si mwenye tamaa ya wanaume, lakini anakuwa na hasira za haraka. Sawa, anaweza asiwe na hasira akakukaribisha vizuri, akakwenda vizuri, lakini ana tamaa za wanaume.
Okay.
Unaona inavyokuwa?
Yeah.
Lakini unaweza kupata, unajua kuna vitu vya kurekebishika ambavyo hivyo tunasema bwana, sio kila mtu ameumbwa yuko
perfect. Yeah.
Umeshanielewa eh? Kila mmoja ana kasoro. Kila binadamu ana kasoro zake. Mwanamke basi sawa, uwe na uchafu, lakini hivyo vitu vingine vyote viwepo. Uchafu unaweza kumwambia mke wangu bwana, hivi sipendi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, akawa msafi. Na akiwa msafi Basi unakuwa umeshinda kwenye ndoa.
Yes.
Mbona wazee wetu zamani walikuwa wameweza kuishi na wake zao mpaka leo, wengine wamekufa nao.
Wazee wana miaka 70 wako pamoja bado.
Wengine wamekufa nao.
Yes.
Wanaishi na hujamsikia mwanamke kwenda kunani. Mimi mzee Zolo alisha kuniambia.
Babake Banana.
Aliniambia tangia aoe hakuwahi kumchiti mke wake miaka 10. Miaka 10. Au wazee wetu zamani mbona walikuwa wanaweza?
Sasa hivi ni issue ngumu vijana.
Kwa sababu unajua ngumu kwa ajili gani? Kwa sababu teknolojia imekuwa kubwa sana. Yaani teknolojia imekuwa ni ajabu sana.
Mara unazama DM.
Mimi napenda kumnukuu marehemu Ruge. Marehemu Ruge alisema anaogopa serikali na teknolojia katika dunia.
Yeah, okay. Yeah. Hiyo kauli yake maarufu sana hiyo.
Teknolojia na serikali. Ila mimi kwangu nitaogopa vitu vitatu.
Okay.
Naogopa Mungu, serikali na teknolojia.
Okay.
Teknolojia mbaya sana. Teknolojia inahifadhi vitu ambavyo hata hutegemei. Unaweza kuoa mwanamke leo lakini ukaja ukaletewa picha zake za utupu kesho.
Hatari kweli kweli.
Unaweza kuolewa na mtu leo ukaletewa bwana na picha ya utupu. Kwa hivyo vitu vina vya kuogopa sana.
Sana sana sana.
Umeshaelewa, vya kuogopa ogopa sana siku hizi, sio kukurupuka tu unachukua mke. Lazima uangalie na historia yake, unaangalia kwanza na familia yake, huyu mtu ametoka familia yake ni ya dini. Kwa sababu mwanamke mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu anaweza akakustiri akiwa peke yake, akaogopa akasema, mimi leo hapa naweza kufanya.
Yeah.
Lakini Mungu si ananiona.
Kweli.
Hapana, haiwezekani. Kama amekula kiapo na anaogopa kiapo alichokula kinaweza kumdhuru, ataogopa.
Yeah.
Kuoa sio pa kukurupuka bro. Mimi niacheni kidogo.
Au sio? Nimekuelewa.
Niacheni kidogo.
Tukuache.
Niacheni kidogo.
Tukuache. Kwa hiyo una watoto wangapi Dully?
Na watoto watano.
Watano. Okay, wa kwanza ana umri gani?
Kwanza miaka 17.
Ni binti huyo eh?
Ah, huyo hapana, huyo wa kiume.
Wa kiume.
Eh.
Okay.
Wa pili ana miaka 13. Wa tatu ana miaka 13, wa nne ana miaka 11 na wa tano ana miaka 8.
I see. Na hawa ni kila mmoja na mama yake, si ndio?
Kila mmoja na mama yake.
Lakini ni uko nao close vizuri sana.
Sana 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 sana.
Kama baba uko responsible. Nice.
Sana, siwezi kuacha.
Yeah, nice.
Japo sina kipato kikubwa lakini tuna na mama zao tunasaidiana.
Yeah, unapambana lakini. Yeah, nice.
Yani sio kama eti ndo mimi kila kitu namaliza, hapana, sio kweli.
Yeah.
Na mama zao pia wanapigana na watoto zao.
Okay. Wanapambana kivyao.
Mimi nashukuru hivyo.
Okay. Dully Sykes ana ngoma mpya inaitwa Naanzaje, amemshirikisha Maua Sama. Nenda huko, ameniambia kwamba huko mbeleni kuna vitu vingi sana vinakuja kwenye channel yake ya YouTube. Kwa hiyo subscribe pia, inaitwa hivyo Dully Sykes, ndio?
Dully Sykes hivyo hivyo.
Yes, subscribe kumuongezea subscribers pia, sababu kuna vingi vinakuja, lakini muhimu kama hujatazama Naanzaje, wimbo mzuri mtamu sana kwa kweli, unastahili kuwepo kwenye playlist zako. Dully, mimi nashukuru sana, ni heshima kubwa mno bro kukaa na wewe hapa.
Na mimi nachukulia pia heshima kubwa kwa sababu Sky wewe sio mtu mdogo.
Nashukuru sana.
Mimi nafurahi sana kuipata interview hii.
Yeah.
Pia nafurahi kuona hata wale watu ambao wapo nyuma ya kamera kufanikisha hili.
Yeah. Thank you.
Kwa hiyo mimi nafurahia na naomba tena siku nyingine inshallah.
Tukae tena.
Tukae tena tupige story.
Umeniahidi kuna vingi vinakuja, kuna ufunguzi wa lebo yako bila shaka, studio unaiboresha zaidi na vitu vingi. So tutakaa tuzungumze mafanikio, au sio?
Inshallah. Inshallah. Inshallah khairi.
Sawa sawa.
Inshallah.
Nikushukuru pia kwa kuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.